Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu walimwengu, ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, viongozi wote wa dini na wale ambao sio viongozi wa dini na wote ambao wapo katika ulimwengu huu. Nataka niwatangazie kwamba mimi ndiyo Mtume Muhammad nilioletwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaokoa na kuwakomboa. Mimi nimekuja hapa duniani kuwaokoa na kuwakomboa nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu na kuwaelekeza dini ya haki ni ipi na dini sahihi ya haki ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, atakayenikubali mimi pepo iko wazi, kwa sababu nimeletwa na Mwenyezi Mungu kuja kueneza dini ya haki, kuja kuwaeleza tuabudu nini, kuja kuwaeleza yale yaliyotabiriwa, kwa sababu yalitabiriwa mambo mengi kwenye vitabu vilivyopita vya sira, fiqh na hadithi. Bahati nzuri au mbaya kwamba waliotabiri walitabiri kama alivyomtabiria Nabii Ibrahim. Mimi ni Mtume Muhammad, atakayenikubali pepo iko wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema nimewaleta hapa duniani mfanye mambo makuu mangapi? Matatu. Jambo la kwanza kabisa, tunatakiwa tuamini Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuamini na mitume wake wote waliopita na mtume mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, atakayeniamini mimi ni Mtume Muhammad, hakika pepo iko wazi, na atakayenifuatisha matendo yangu nitakayofanya na yale nitakayomwambia, pepo iko wazi inshallah, kwani nimeletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuongoza njia iliyonyooka. Mimi wengi wananifahamu kwa jina la Juma Hassan na Mikoi, lakini mimi naitwa Mtume Muhammad kwa sababu niliitwa Juma. Walionilea waliogopa kwamba mimi nitavamiwa, nitauawa na makafiri na watu wabaya. Kwa hiyo mimi ndio Mtume Muhammad. Simlazimishi mtu kuniamini kama mimi ni Mtume Muhammad, ila natimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu kanileta hapa duniani kufanya nini? Nimekuja hapa duniani kuamini kwamba Mungu yupo na kuwaaminisha nyinyi. Jambo la pili nataka niwaeleze katika mambo matatu niliyowaambia. Jambo la pili ni kumswali na kufanya ibada, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Jambo la tatu, ndugu zangu mnaoangalia clip hii ya video na muwasambazie dunia nzima waelewe, ni kwamba tumekuja hapa duniani kwa jambo la tatu kutoa zaka. Hiyo imehalalishwa, sio zaka ya kutoa fedha msikitini wala kanisani, kwa sababu ukiniambia wewe utume umeutoa wapi, na mimi nitakuuliza swali moja. Isa bin Mariam yeye ndo aliyotoka ndo akafata Mtume Muhammad kwa mujibu wa watu waliotabiri. Na Isa bin Mariam ambaye ni Yesu Kristo alitabiri kwamba atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametukuka, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sasa nataka niwaambie, baada ya kutoka Isa bin Mariam amekuja Mtume Muhammad. Isa bin Mariam katoka karne ya ngapi na Mtume Muhammad kaja karne ya ngapi? Na mniambie kaburi la Mtume Muhammad liko wapi? Na mniambie kwamba Mtume Muhammad ameoa wake wangapi, na hivyo vitabu katengeneza mwanadamu au kashusha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kitabu cha Qur'an kimeunganishwa vitabu vyote, kimetumia kuunganisha vitabu vyote vya mitume waliopita, ndio tukatengenezewa kitabu kinaitwa Qur'ani. Na hayo ni maneno ambayo yametengenezwa na binadamu, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni ule usia na maneno ambayo mitume walikuwa wanalingania mwanzo. Sasa mashehe, ndugu zangu, mashehe wakubwa, huu ujumbe uende dunia nzima, hata Trump umfikie kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kaingia, yupo na yupo, na anatakiwa tueneze na mnifate katika dini ya haki, na mnifate mimi niwaelekeze dini gani ya haki, na mnifate mimi matendo yangu na niwaelekeze. Kwa hiyo atakayeniamini kama mimi ni Mtume Muhammad, kaamini mitume iliyopita, kamwamini Mwenyezi Mungu, na aamini ushirikina, aabudu ushirikina, na aabudu majini, wala aabudu waganga, wala aabudu masanamu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba Mtume Muhammad mmebarikiwa wa Tanzania, tena Kinondoni wilaya, tena kata ya Nanasifu, mmebarikiwa kuletewa Mtume Muhammad. Mumtunze kama Mwenyezi Mungu alivyomtunza, na mumlee, mumpokee, mfate maamrisho yake. Pepo ipo wazi. Mantal khairi, kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi na familia zenu na mimi pia. Alhamdulillahi rabbil alamin.